Mungu anatupenda na anatuwazia yaliyo mema. Ni pale pia tunapokumbuka kwamba sisi ni watoto wa Mungu na katika nyumba ya Mungu sisi ni watoto katika familia yake. Kwa hiyo Mungu anapoangalia familia yake anatuona na sisi tukiwa kwenye familia yake. Kwa hiyo tunahudumiwa kama wanafamilia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi na kutembea kwa ujasiri tunapokumbuka mambo haya makubwa namna hii katika maisha yetu. Leo tuna somo zuri ambalo tunajifunza ambalo linasema kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme wote, Mungu ni mwema. Amen. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema kabisa. Sisi tuna furaha na leo tumeambiwa kama ni siku ya sherehe, ni siku ya kumwadhimisha Mungu na kusherekea na kuimba nyimbo za sifa mbele zake, kwa sababu yeye ni mwema kwetu. Na tumemuona kwenye kuanza mwaka wa 2025, tumeuona uzuri wake katika maisha yetu, hasa pale ambapo alituongoza kuwa na maombi ya siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya 21 ya maombi ambayo tumekuwa nayo ya kufunga, na watumishi wa Mungu tumeona jinsi ambavyo kumeonekana jitihada kubwa katikati yetu. Kwa hiyo kila jitihada uliyoiweka, Mungu anasema taabu yenu si bure katika Bwana. Kwa hiyo jua kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika na Mungu ameona kile ambacho umekimaanisha ndani yako. Mungu ameona kile ambacho umekifanya kwa ajili ya kazi yake, kwa kile ambacho watumishi wa Mungu walitangaza na ukasikia ukafanya kwa maelekezo yale. Mungu alikuona ulipokuwa unafanya kwa uaminifu. Kwa hiyo hukufanya bure. Bwana Yesu asifiwe. Hukufanya bure. Jua kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekuhudumia nacho, na maombi yale ulimwomba Mungu, Mungu ameyasikia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutembea kwa ujasiri na kumtukuza Mungu leo. Kwa hiyo kwa neema Mungu aliyotupa leo, akatupa somo linalosema kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza na kitabu cha Nyakati sura ya Nyakati wa kwanza sura ya 16, Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 16. Nyakati wa kwanza 1 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi. Nyakati wa kwanza sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 34, samahani, mstari wa 34. Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: mshukurini Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwamba Mungu ni mwema. Kwa hiyo tunafundishwa, mtumishi wa Mungu hapa aliyeandika kitabu cha Nyakati alipata neema kwa Roho Mtakatifu akaandika kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa hiyo mioyo yetu kila wakati ijue kwamba Mungu ni mwema. Kwa hiyo anachostahili Mungu ni shukurani za mioyo yetu, kwa sababu Mungu ni mwema na fadhili zake kwetu siku zote ni za milele. Kwa hiyo Mungu wetu kila wakati ni mwema kwetu. Kuna mara nyingi tunakuwa tunashindwa kumwelewa Mungu wetu, tukaacha kujua kwamba ni mwema kwa sababu ya matukio labda yametokea, labda kuna treni imepinduka, watu wakafa wengi. Tunaanza kusema kwamba Mungu, kwa nini ukafanya hivi? Mungu, kwa nini ukatenda hivi? Kwa nini Mungu karuhusu mambo yatokee? Na ukitafakari jinsi ambavyo Mungu ni mwema, unashindwa kuelewa huyu Mungu ambaye ni mwema kwetu na fadhili zake ni za milele, kwa nini apindue ile treni? Kwa nini alete mafuriko makubwa, alafu alete uharibifu, madaraja yaanguke, magari yazame na watu wafe wengi? Kwa nini Mungu afanye mambo ya namna hiyo? Sasa tunachojifunza leo, Mungu wetu ni mwema.
Mambo yanayotukia mabaya yote, ukaona ubaya umetokea unaohisi kwamba huu ni ubaya unatokea, kama vita, mauaji, milipuko na magonjwa mbalimbali yanayotokea, sio Mungu anayeyaleta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kujifunza upya jinsi ambavyo Mungu wetu hayupo kwenye kutuletea matetemeko ya kutuangamiza. Mungu wetu kwetu siku zote ni mwema. Kila tukio jema ambalo naliona ambalo linaonekana kama ni jema, hilo ndio Mungu anasema kwamba ni la kwake, kwa sababu yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Anayeleta majanga katikati ya watoto wa Mungu na katikati ya wanadamu ni shetani. Na shetani anayaleta pale ambapo anapata nafasi. Na Mungu alisema kwetu kwa msisitizo kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Mkimpa ibilisi nafasi anaitumia. Lakini tabia ya Mungu wetu moja tunayofundishwa leo, Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ukisoma mstari huu unaona kama vile inajichanganya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu kwenu. Tunachojifunza hapa ni kwamba kila jambo sisi ni watu wa shukrani kwa Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tunapoambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo, ni kwamba kwa kila jambo uone cha kumshukuru Mungu wewe. Usije ukasema kwamba nakushukuru Mungu kwa sababu ya watu walioangamia katika ule mtaa wetu pale. Unaona kitu ambacho kimetokea, watu labda wakapata shida, wakafa wengine, ukasema kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu umewaokoa watu wako ambao wangeweza wakaangamia wote katika eneo letu. Yaani tetemeko lililotokea, kama si mkono wa Mungu tungekufa wote, lakini leo tunaona kwamba kuna waliobaki. Adui alitaka kuangamiza wote, lakini Mungu asante kwa sababu umetuokoa, kwa sababu fadhili zako ni za milele. Mkono wa Mungu bado umekuwepo pale kwa ajili ya kusimamisha kile ambacho adui alikikusudia. Kwa hiyo kwenye kila jambo Mungu anasema kwamba mioyo yetu ina shukrani kwa sababu ya fadhili zake ni za milele, na kila jambo uone mkono wa Mungu ambao umetenda mambo mazuri kwa ajili ya kuonyesha fadhili zake za milele kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana kila wakati sisi ni watu wa shukurani, kwa sababu kwenye kila jambo tunauona mkono wa Mungu. Na lazima uone mkono wa Mungu kama mtoto wa Mungu ambao unajua kama Mungu wako ni mwema. Unatakiwa uone mkono wa Mungu, unatakiwa uone uzuri wa Mungu kwenye kila jambo ili uweze kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Ule ubaya uanze kuona jinsi ambavyo ni wapi ambapo niliachia mlango, ni wapi ambapo adui alipata nafasi ya kuleta uharibifu katika maeneo yetu, ni wapi ambapo adui alipata nafasi ya kuleta uharibifu katika nchi yetu, lakini Mungu ameendelea kuwa mwema kwa sababu tunaona amani ikiwepo katika hii nchi. Lakini kuna mambo mabaya ambayo adui anayachochea katika nchi yetu, hayo ni ya shetani, lakini tunauona mkono wa Mungu ambao unaleta utulivu. Tunaendelea kuhubiri Injili, tunaendelea kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu kwa sababu fadhili za Mungu ni za milele. Hata katika hali hii ya kuto kujua cha kufanya kikubwa, lakini Mungu anaendelea kutulinda na kutuepusha na majanga ili tuendelee kujipanga vizuri na kuweza kujua cha kufanya. Ndio maana tunasema kwamba Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu sio wa kulaumiwa kwa hayo mambo yanayotokea kwenye ulimwengu huu mabaya. Mambo yote mabaya yanayoleta hali ngumu katikati yetu, tunapaswa kujua kwamba sio Mungu anayeyaleta. Kwa hiyo tumwambie kwamba Mungu wewe ni mwema kwetu, fadhili zako ni za milele. Tukisoma kitabu cha Ayubu, ambapo ndipo tunapoona mambo mengi mazito ambayo tunawaza kwamba Mungu ndiye aliyaleta, hebu tuyasome haya mambo ya Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12.
Tunaona hapa kwamba mabaya aliyompata Ayubu sio Mungu aliyeyaleta. Tunamwona Mungu anavyoongea mambo mazuri kwa ajili ya Ayubu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mungu anasema kisha Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, yuko akamjibu Bwana na kusema, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Mungu kwa wema wake alikuwa amemzingira Ayubu kwa wigo. Alikuwa amemwekea Ayubu wigo ambao adui hawezi kuupenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na sababu kila wakati amwambia Mungu, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Lakini shetani akawa ameona jinsi ambavyo Ayubu anamuishia Mungu na Mungu anamsifia, akaleta mashtaka yale mbele za Mungu. Mungu anachomwambia shetani, anamwambia kwamba mstari wa 12, Mungu anasema, Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako. Maana yake ni kwamba ule ukigo ambao Mungu alikuwa amemzingiria Ayubu, ambao alikuwa anashindwa kupenya, kuna namna ambavyo kulipatikana mwanya ambao ulikuwa adui anaweza yakawa kwenye uweza wake wa kuweza kumzuru Ayubu sasa. Kwa sababu kama ukingo wa Mungu umekuzingira na haujakatika, haujapata mwanya wowote, adui hawezi kupenya. Mungu anamwambia tazama, kuna mlango hapo. Alafu anamwambia pia kwamba, anamwambia lakini usinyoshe mkono wako mkono wake juu yake mwenyewe, usimuumize yeye. Vitu vile vyote viko mbele yako, lakini usimuumize yeye. Mungu bado fadhili zake ni za milele kwa Ayubu. Hataki Ayubu aguswe yeye. Anamwambia unaweza kuna mlango pale, lakini usimguse yeye mwenyewe. Anasema basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Sasa ukiangalia milango inayofuata kwa habari ya Ayubu kwenye mistari inayofuata, utaona jinsi ambavyo Ayubu alianza kufanya shetani alianza kufanya mambo mabaya kwa Ayubu. Anasema 13, anasema 13 pale kwenye sura ya kwanza, anasema ikatukia siku moja hao wanaye na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakila na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wamewashambulia wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu hukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pale kwamba tunapochokiona hapa, aliyeomba, aliyepata na alikuwa anatafuta nafasi ya kumzuru Ayubu sio mtu mwingine. Sio Ayubu alikuwa anajizuru mwenyewe, wala sio Mungu alikuwa anataka kumzuru Ayubu, ila shetani ndiye aliyetafuta namna ya kumzuru Ayubu na akaanza kuleta haya majanga kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majanga ya kufiwa Ayubu na watoto wake wote, au ya kupotelewa na watoto wake na vitu alivyokuwa navyo vyote, na mpaka tunakuta mpaka alikuja kuugua sana. Tukiendelea mbele, aliyekuwa anafanya vitu vyote vile ni shetani, kwa sababu tukiona pale mwanzo Mungu alikuwa amemzingiria wigo Ayubu asipate madhara, na hata Ayubu alipopata shetani alipata mlango wa kwenda kuleta madhara kwa Ayubu, Mungu alimwambia kwamba usiende kumdhuru yeye. Lakini baada ya muda, baada ya vile vitu kuisha, tulikuja kuona kwamba shetani alienda kuomba ruhusa nyingine ya kwenda kuugusa mwili wa Ayubu, lakini hakupata hata kibali pia cha kumwangamiza. Kwa hiyo haya mabaya yote yaliyompata Ayubu ni shetani aliyaleta. Kinacho Tunachoweza kukiona kwenye kitabu cha Ayubu ni kwamba hata Ayubu mwenyewe hakujua kama ni shetani amemletea yale madhara. Alikuwa anawaza kwamba ni Mungu ameleta yale madhara kwake. Ndio maana tunakumbuka ule mstari ambao watu wengi wanausema, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Huwa tunausema wakati mwingine, kuna wakati tunausema au tulishai kuusema au tunausikia hata kwenye matukio ya vifo. Wakati mwingine mtu akifariki, hata kama amegongwa na gari, hata kama ameuawa na majambazi, watu wanasimama wanasema ni Bwana amependa, Bwana amefanya. Utafanyaje? Bwana ameshafanya. Lakini Mungu anatuonyesha kwamba matukio hayo mabaya hayo si anayaleta. Ni nani jamani? Ni shetani anayaleta. Kama alivyoleta kwa Ayubu ndivyo mpaka leo analeta. Na ile mstari unaosema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa na Bwana ametoa, sio Mungu aliyemwambia Ayubu aseme hivyo, kwa sababu Mungu hakuleta madhara kwa Ayubu. Kwa hiyo tusije tukausema sisi wana wa Mungu, kwa sababu ni Ayubu alikuwa ameshindwa kutambua kwamba ni Bwana, ni shetani anamtesa, ni shetani ameharibu yale vitu vyake. Kuna mlango ulikuwa wazi, adui akapata mlango akaleta madhara kwake. Kwa hiyo mabaya yanayokuja kwetu ni mabaya yanayotoka kwa shetani. Kwa hiyo inabidi kila wakati sisi tumsifu Mungu, tumwadhimishe Mungu kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu hapa angewezaje kumshukuru Mungu? Kuna jambo la kumshukuru Mungu Ayubu baada ya vile vitu vyake kuisha, Mungu aliweka mkono wake kumlinda Ayubu asidhurike. Kwa hiyo Ayubu angeweza akasema kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu bado niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kutukuza kwa sababu umelinda uhai wangu, mwili wangu uko salama kwa sababu Mungu umenilinda. Hata kama adui ameshambulia vitu vingine vyote, lakini nauona mkono wako unaonilinda, nina afya njema. Ile afya ilipoingiliwa afya ya Ayubu, bado Ayubu alikuwa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa na nafasi ya kusema Mungu nakushukuru sababu umetunza uhai wangu. Kwa hiyo kila wakati Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mabaya yanakuja kutoka kwa shetani. Kwa hiyo Mungu wetu tumuone akiwa mwema kwetu siku zote, na kila wakati pata sababu ya kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kuna mstari unafanana na ule wa Nyakati, ni Zaburi 118 mstari wa kwanza. Tutaenda kuisoma Zaburi 118 mstari wa kwanza. Zaburi 118 mstari wa kwanza inasema hivi: Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huyo ndio Mungu wetu. Mungu anasema sisi cha kujua ni kwamba Mungu wetu ni mwema siku zote, mbaya ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kila wakati muone Mungu huyu ni mwema, Mungu wangu huyu, upande huu wa Mungu ni wema tu uko huku. Huu upande mbaya huu ambao ni mwingine, huu upande mbaya nao uangalia huu ni wa shetani, si wa Mungu. Kwa hiyo kila wakati muone Mungu akiwa mwema, kila wakati pata sababu ya kumsifu Mungu na kumwadhimisha Mungu kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Shetani ndio wa kulaumiwa katika mabaya yote. Hebu tuangalie Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10, tumuone Mungu wetu alivyo. Yohana 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anatufundisha, anasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Huyu mwivi ni shetani. Kwa hiyo kama kazi ya shetani tunayojifunza kwenye huu mstari ni kuchinja, kuua na kuharibu. Anasema huyu mwivi anachinja na kuua, anasema anaiba na kuchinja na kuharibu. Hizo ndio kazi za shetani. Kwa hiyo tunaona pande mbili hapa, upande wa shetani na upande wa Yesu Kristo.
Anasema shetani yeye anakuja, anaiba, anachinja na kuharibu. Kwa hiyo kitu chako kimeibiwa ni huyo ni shetani. Kitu chako kimeharibiwa ni shetani. Lakini anasema kwamba mimi nalikuja. Huyu shetani amekuja akafanya mambo yake hayo, lakini Yesu anasema mimi nalikuja, anasema ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tuone upande wa shetani ulivyo na mambo mabaya na upande wa Bwana wetu Yesu Kristo ulivyo na mambo mazuri, kwamba yeye alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo upande wa Mungu ni wa kusema Mungu wetu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kumalizia na mstari wa kwenye Yakobo 1 mstari wa 16 hadi 17. Yakobo 1 mstari wa 16 hadi 17. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu wetu, tunajifunza alivyo. Anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kwa hiyo tusidanganywe na adui shetani tukaanza kumsingizia Mungu kwa mambo mabaya ambayo yanatokea katika maisha au katika maeneo yetu. Neno la Mungu linatoka kwamba tusidanganyike. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo tunajifunza kwamba adui anaweza kukudanganya ukaanza kumsingizia Mungu mambo ambayo sio yeye ameyafanya wala sio hayatoka kwake, ni yeye ameyasuka, na alikuwa anatafuta mlango wa kuleta uharibifu, na alipouona tu, hata kama aliuona kidogo, amepitisha na kuleta uharibifu katika ile hali ambayo wewe unawaza kwamba sio yeye, unashindwa kumuona Mungu. Kwenye Kiswahili cha neno anasema hivi: ndugu zangu wapendwa, msidanganyike, kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo Mungu alivyo na fadhili, alivyo mkubwa, alivyo mwema na fadhili zake ni za milele, huwa habadiliki badiliki. Na vinavyotoka kwa Mungu anasema ni chema. Anasema kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili, kila ambacho unaona ni chema kwako na kikamilifu, anasema kinatoka juu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Utakachokiona kingine usidanganyike, kwa sababu adui anataka kukudanganya ili umsingizie Mungu, ili umrushie Mungu kila baya linalotokea. Litokee janga, unalia, unaomboleza, uko katika hali ngumu, unasema Bwana amefanya. Majanga yanatokea katika na uharibifu mkubwa katika yetu, unasema Bwana amefanya, tunamrushia Mungu. Mungu anasema yeye si wa upande huo, yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Na kila ambacho ni chema kwetu na kikamilifu kinatoka juu kwa Baba, ambaye kwake hakuna kugeuka geuka. Yeye anavyosema yeye anatoa vitu vyema, anatoa vitu vikamilifu, habadiliki badiliki kwenda upande wa uharibifu na upande mzuri. Hapana. Mungu anatoa mambo mazuri mema ya baraka kwetu. Mungu anasema kwamba fadhili zake ni za milele kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu wetu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.